Karibu mtazamaji wa Sunga TV. Jina langu mimi linaitwa Emmanuel Alex. Leo hii basi ninakuletea habari hii hapa ambayo imejiri kuna mnamo wa tarehe 20 ya mwezi huu hapa wa kwanza. Kama unavyojaribu kuona baki ya nyuma, haya ni majanga ambayo yametokea, ni mafuriko, na unavyoona baadhi ya nyumba zimebomoka. Tukaona sio vyema Sunga TV tukuletee habari hii, twende tukazungumza na wahanga waliokutwa na majanga haya, tujue ni jinsi gani ambavyo walijaribu kufanya na changamoto gani ambazo wamejaribu kukutana nazo usiku wa leo wa kuamkia tarehe 20. So langu jina naitwa Emmanuel Alex, twenzetu nikakuelezee tukajue ni jinsi gani ambavyo hawa wahanga wamejaribu kutokea na haya majanga ambayo kutokea ya kuvunjikiwa na nyumba zao. Je, ni nini ambacho kinajaribu kujiri? Haya ni moja kati ya majanga ambayo huwa yanatokea. Ni kuchukua tahadhari. Hii ni jambo itakuwa la muhimu sana kwako. Kama unavyoona ndio ambavyo yaliyotokea usiku wa leo wa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Asante sana na karibu, twende tukaone hawa wahanga kitu ambacho kutokea usiku wa leo ni kitu gani juu yao. Yes, kama nilivyokujuza hapo awali, basi naendelea kukujuza tena na kukufahamisha kile kitu ambacho kimetokea tarehe 20 ya mwezi wa kwanza usiku wa kuamkia tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. So ni siku ya Jumamosi 2024. Hapa niko na moja kati ya mtu ambaye amekutana na majanga usiku wa leo, ndio tunakwenda kuzungumza naye. Brother, majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Said.
Rashidi.
Rashid Said Kitambulio.
Bila shaka wewe ni mwenyeji wa eneo hili.
Mimi mwenyeji ndio mmiliki wa hapa. Tulikuwa na workshop yetu ya furniture kama unavyoona, kuna vijana zaidi ya 30 hapa tukijishughulisha na kazi za hapa na pale kujitafutia riziki.
Ndio.
Ndio hivyo, tumeamka asubuhi tumekuta hamna kila kitu. Na hapa nikikuonyesha video ya awali mwanzo, kulikuwa na furniture nyingi sana za wateja wetu ambao zilikuwa tayari na ambazo hazikuwa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo tumepoteza vitu vingi sana kwa thamani, vifaa, vitu vingi.
Ndio.
Hasara ni kubwa sana.
Pole sana rafiki yangu kwa haya ambayo amejaribu kukukuta. Tunataka tujue sasa kwa undani ni kwamba ilitokea tu ni ghafla au ni kitu ambacho kilikuwa kinakuja mdogo mdogo, au wewe ukae hapa ofisini, sio?
Mimi sikai hapa ofisini, mimi na kwangu, lakini ilitokea ghafla kwa mujibu wa vijana wangu walivyosema kwamba majanga kati yanatokea ni ghafla, kwa sababu kulikuwa hamna mvua. Ilikuwa ni mvua yani ndogo ndogo ile.
Ndio.
Ghafla madogo akasema ngoja tukaangalia kule workshop kunaendeleaje.
Ndio.
Wanakuja wanakuta maji kama yanachemka hivi yanatoka chini.
Bila shaka umetuambia hapa ilikuwa ni ofisi ya furniture, sio?
Workshop.
Workshop ya furniture.
Sehemu ya kufanyia kazi.
Hii ilikuwa inatambulikaje kwa hapa Tegeta?
Robbie Furniture.
Robbie Furniture.
Robbie Furniture.
Ndugu Mtanzania mwenzangu, kama tunavyoona na kama unavyotazama, kama unavyosikiliza, huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye amekutana na majanga haya, ofisi yake imeondoka yote. Unavyotazama mazingira haya ndio anakupatia picha kuwa ilikuwa ofisi eneo ambayo tuliposimama, ilikuwa ofisi ya masofa furniture. So ni ofisi kubwa sana kwa upande huu hapa wa Tegeta, Tegeta kwa ndevu.
Kita kwa ndevu.
So la mwisho la kumalizia tu, kwa sasa una ushauri gani kwa kile ambacho kimetokea kwako?
Kwa kweli sisi mpaka sasa hivi tumepata bumbuazi, hatuna cha kufanya. Yaani tumepata mshangao kwa sababu ni ghafla na hatujategemea, kwa sababu kama kazi tumefanya muda mrefu sana, kipindi kirefu, hatujawahi kupata majanga makubwa ya design kama hii.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko katika hali ya mshangao.
Bwana, binafsi nikupe pole sana, na Watanzania bila shaka watakupa pole nyingi sana. Ndugu Mtanzania mwenzangu, haya ni moja kati ya majanga ambayo huwa yanatokea kwa ghafla, kama tulivyomsikia ndugu yetu hapa, ofisi yake imekwenda yote. Tuseme pole sana kwa kile kilichotokea. Ni kiasi gani cha gharama?
Hapo kwa haraka haraka zaidi ya milioni 50 kwa bidhaa za hapa zilizopo, vifaa vya hapa ni zaidi ya milioni 50 kwa haraka haraka. Yani
Kwa unataka kutuambia sofa zote zimeenda, furniture yote imeenda?
sofa zote zimeenda. Najua sisi hiki ni kiwanda ambacho tulikuwa tunafanya uzalishaji.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya sofa, pia tulikuwa tunatengeneza kabati, vitu vinavyohusiana na mbao, chuma, nini, vitu vyote vimeenda.
Ndio.
Yani hamna kilichosalia.
Na wafanyakazi wote
Wafanyakazi wao hapo walikuwa wanajaribu kuchimbua chimbua mchanga kuona kama kuna kitu chochote tumepata, lakini hamna kitu chochote.
Kama chote.
Hao hapo kama mnavyoona hapo. Ndio.
Ndugu, pole sana ndugu yetu kwa hiki kilichojaribu kukukuta, kwa sababu ni majanga makubwa. Kupoteza zaidi ya milioni 50 ni majanga makubwa.
Yaani tatizo yani kwamba tuna hivyo tunawaza kwamba hao wateja wetu ambao wametuamini na kutupa kazi tunawaambia nini? Tunajua vitu vya watu, tumepokea kazi za watu.
Ni kweli.
Kuna wengine wana, kwa mfano nina oda ya mtu ambaye anakaribia kuolewa, anatakiwa visafirishwe Zanzibar na vilikuwa tayari.
Ndio.
Itakiwa tu aje aangalie na viweze kwenda. Kwa hiyo unaweza.
I say pole sana. Haya ni majanga mazito kwa ujumla.